Mwafute. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wa Mapelele.
Nakuona Cheni bado namtafuta. Okay, asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wa Mapelele. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wa Ilindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa wa Kagera. Ndugu mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto yatima cha Nuru kilichopo Uyole. Ndugu mkurugenzi kituo cha mkate wa watoto yatima Iwambi, wanachama wa Masile SACCOS, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ushirika. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema ya kuvuka mwaka 2024 na kuingia katika mwaka wa 2025. Pia kutupatia nafasi ya kuadhimisha siku ya kuanzishwa kwa SACCOS ya Masile, yani Masile Day kwa mwaka 2025. Historia fupi ya Masile SACCOS. Masile SACCOS ni SACCOS ya kijamii iliyosajiliwa tarehe 23 Januari 2013 ikiwa na wanachama 77, miongoni mwao wanaume walikuwa 53, wanawake 24 na mtaji wenye jumla ya milioni 7,695,700 unaojumuisha hisa na akiba. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa chama kina wanachama 457, miongoni mwao wanaume ni 238, wanawake ni 207 na vikundi 12 ambao vina wanachama na mtaji unaozunguka kwa sasa ni bilioni 2,232,931,244. 2. Uongozi wa chama. Masile SACCOS ina wajumbe wa bodi 7 na wajumbe wa kamati ya usimamizi watatu waliochaguliwa kwa mujibu wa sheria ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Wajumbe wa bodi na wajumbe wa kamati ya usimamizi wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na masharti ya chama cha akiba na mikopo Masile, yani Masile SACCOS Limited. Namba 3, maadhimisho ya siku ya kuanzisha kwa Masile SACCOS, Masile Day. Ndugu mgeni rasmi, Masile SACCOS ilipata usajili wake tarehe 23 mwezi wa kwanza 2013 wa hati namba PRI/MBY/MBY/CC/2022/2145. Bodi ya Masile SACCOS iliona ni vyema tuweze kuadhimisha miaka 12 ya kusajiliwa kwa ushirika huu. Namba 4, michango kwa jamii inayotuzunguka kwa mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, katika kutekeleza maadhimisho yetu ya miaka 12 tangu Masile SACCOS ianzishwe, bodi ya chama katika vikao vyake iliazimia kutoa misaada kama ifuatavyo: mashuka 80 katika hospitali ya wilaya ya Igawilo, mashuka 20 katika kituo cha afya Ilemi, mashuka 20 katika kituo cha afya Iganzo, msaada wa geti kwa mtaa wa Mwafute na msaada wa tofali za saruji 400 katika mtaa wa Kagera. Misaada ya wahitaji katika mtaa wa Mapelele, Mwafute, Ilemi, Ilindi na Masewe, mablanketi 50. Lakini tulipata ongezeko la mhitaji mmoja, kwa hiyo tutatoa mablanketi 51. Misaada ya vyakula katika vituo vya watoto yatima, kituo cha Nuru na kituo cha mkate wa watoto yatima cha Iwambi. Misaada yote imegharimu kiasi cha milioni 8,500,000. Hii inafanyika kwa ajili ya kutekeleza msingi wa 7 wa ushirika. Namba 5, mafanikio. Mwaka 2020 Masile SACCOS ilitoa mchango wa ujenzi wa shule ya Lyoto kiasi cha shilingi 50,000. Mwaka 2022 Masile SACCOS ilitoa matofali ya saruji 300 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Ilemi na kutoa mbao 120 za 2x3 kwa ajili ya kuwezeka paa la ofisi ya mtaa wa Masewe. Mwaka 2023 bodi ya chama ilitoa bando 1.5 ya bati geji 28 kwa ajili ya kuwezeka ofisi ya mtaa wa Ilemi na saruji mifuko 15 katika ofisi ya kata Ilemi. Kwa mwaka 2023 wanachama na chama walishiriki kutoa sadaka kwa watoto yatima katika kituo cha Nuru kilichopo Uyole kwa kupeleka vyakula mbalimbali, sare za shule, sabuni na vitu mbalimbali vya kutumia watoto. Mwaka 2024 bodi ya chama ilitoa gypsum board 25 kwa mtaa wa Mapelele na gypsum board 25 kwa mtaa wa Masewe. Chama kilijenga banda la kuanikia nguo za watoto yatima katika kituo cha Nuru kilichopo Uyole. Chama kilitoa cherehani moja kwa ajili ya msaada katika kituo cha mkate wa watoto yatima kilichopo Iwambi. Hata hivyo, chama kwa mwaka 2024 wanachama na chama walishiriki kutoa sadaka kwa watoto yatima katika kituo cha Nuru kilichopo Uyole, kituo cha mkate wa watoto yatima Iwambi, kituo cha walemavu Iyunga, kwa kupeleka vyakula mbalimbali, sare za shule, sabuni na vitu mbalimbali vya kutumia watoto, na kuona wagonjwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya kwa kupeleka sabuni, mafuta ya kupaka wagonjwa, miswaki na dawa za miswaki na pempasi za watoto. Chama kimefanikiwa kuongeza wanachama kutoka 77 mwaka 2013 hadi 457 kuishia tarehe 31 Disemba 2024. Chama kimefanikiwa kuajiri watumishi 6 wanaotekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa. Pia chama kimefanikiwa kuingia mkataba na kampuni ya Usokera Security Company ili kutoa huduma ya ulinzi wa chama mchana na usiku kwa ajili ya kutunza mali za chama kwa usalama. Chama kimefanikiwa kukodi jengo kwa ajili ya ofisi, hivyo ofisi za chama zinafunguliwa kila siku saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni isipokuwa siku za sikukuu za kitaifa na Jumapili ofisi hazifunguliwi. Chama kimefanikiwa kununua eneo lenye ukubwa wa square mita 2353. Hata hivyo, katika eneo hilo kuna jengo ambalo chama kinalitumia kwa kupangisha kwa ajili ya kitega uchumi cha chama kwa sasa. Eneo lenyewe ni hapa mahali tulipo na jengo ni hilo lililoko mbele yetu. Chama kimefanikiwa kutoa huduma za uwakala wa benki za NMB, CRDB, NBC, TCB, Stanbic Bank, DTB Bank na Selcom na uwakala wa mitandao ya simu M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halopesa. Pia chama kimefanikiwa kutoa mikopo yenye jumla ya bilioni 5 milioni 682,613,500 kwa wanufaika 1547. Kwa ufafanuzi ufuatao: wanaume 800 wamekopa kiasi cha bilioni 3 milioni 287 399 896. Wanawake 725 wamekopa kiasi cha bilioni 2 milioni 323 813 604. Vikundi 22 wamekopa kiasi cha milioni 71 na laki 4 kwa mzunguko. Bodi ya Masile SACCOS inaamini kuwa mikopo iliyotolewa imejenga na kuchochea uchumi katika jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Hii inafanyika kwa ajili ya kutekeleza kukuza uchumi katika jiji la Mbeya. Matarajio. Chama kinatarajia kuendelea kuingiza wanachama wapya. Wanachama na chama tunatarajia kujenga ofisi za chama na jengo la kitega uchumi la chama katika eneo letu la chama lililopo katika kata ya Ilomba, mtaa wa Kagera. Tunatarajia kuendelea kutoa elimu ya ushirika kwa wanachama na wananchi kwa ujumla. Tunatarajia kuendelea kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wanachama. Chama kinatarajia kuendelea kutoa michango kwa jamii inayotuzunguka kwa kadri hali ya chama itakavyoruhusu. Changamoto: wananchi kuwa na elimu ndogo ya ushirika, hivyo kuwa na mwamko mdogo wa kujiunga na SACCOS. Changamoto ya pili, baadhi ya wanachama hawafanyi marejesho yao ya mikopo kama inavyotakiwa. Namba 8, maoni. Tunaomba serikali itoe elimu ya ushirika kwa wananchi katika jiji la Mbeya. Maoni yetu ya pili, tunaomba serikali itoe elimu kwa wananchi juu ya urejeshaji wa mikopo, kwani mikopo ni nyenzo katika maendeleo ya taifa. Namba 9, tuna maombi yetu kwako. Ndugu mgeni rasmi, tunaleta maombi yetu kwako. Tunaomba ofisi yako, ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya, kutoa elimu kwa watendaji wa kata na mitaa na wenyeviti wa mitaa wanaoshirikiana na wakopaji katika kuidhinisha dhamana kwa taasisi zaidi ya moja ili kupata mkopo. Kuidhinisha dhamana ambayo sio ya mkopaji na kujipatia mkopo kwa njia ya udanganyifu. Ombi letu la tatu, tunaomba ofisi yako kuwachukulia hatua watendaji ambao mpaka sasa wameshafanya udanganyifu kwa taasisi ya Masile.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili limetupata sisi Masile katika mtaa wa Shewa na mtaa wa Lumbila. Wenye viti na watendaji wana conspire kwa ajili ya kufanya udanganyifu. Tunaomba kutoa elimu kwa ofisi ya serikali za mitaa kutoa huduma bora kwa wanachama wetu mara wanapohitaji huduma hizo. Wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata na watendaji wa mitaa ni viongozi wa serikali wanaotumika kuidhinisha dhamana ili wanachama wetu waweze kupata huduma za mikopo. Shukrani. Bodi ya Masile SACCOS inashukuru sana wewe kwa kuacha kazi zako.